Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hivi karibuni tunatarajia baadhi ya ndugu zetu kusafiri kwenda katika safari ya hija, na wengi katika sisi tutaagiza au tutaletewa zawadi na ndugu zetu hawa kutoka kule wanakokwenda, kama ada yetu tuliyozoea pale mtu anaposafiri. Na si jambo baya mtu kukuletea zawadi, na pia sio jambo baya wakati mwingine ukahitaji kitu ukamwagiza mtu akuletee. Lakini ipo zawadi bora sana katika mji wa Maka, zawadi ambao tungelifahamu basi tungelitamani kila mmoja aipate, lakini kwa bahati mbaya utaona mtu asafiri enda hija, tunabaki niletee kanzu, niletee kilemba, naomba ukija nitaka tasbihi, sio nitaka hivi. Watu wanaagiza vitu kwa matamanio yao. Ni zawadi gani bora iliyo katika mji wa Maka? Hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, khairu ma'i ala wajhi al-ardhi ma'u zamzama, maji yaliyokuwa bora kabisa katika uso wa dunia ni maji ya Zamzam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema maji yaliyokuwa bora kabisa katika uso wa dunia ni maji ya Zamzam, maji ambayo yanapatikana katika mji wa Maka, yanapatikana katika eneo la msikiti wa Maka, maji ambayo yana historia ndefu sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fihi ta'amu min at-tu'mi, ndani ya maji haya kuna chakula kinachoshibisha. Yani ukianywa yale maji ya Zamzam unashiba bila hata kula chakula kingine. Washifau minas suqmi, na ndani yake kuna ponyo kwenye maradhi. Yani maji ya Zamzam unapokunywa ni sawa na mtu aliyekula chakula, lakini pia maji ya Zamzam unapokunywa ukaweka nia ya kujiombea kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ugonjwa fulani, basi maji ya Zamzam ni dawa. Mimi na wewe tutamani na tuagize maji ya Zamzam kutoka kwa watu wanaokwenda Maka, ili maji haya tuyapate ambayo ni dawa na maji bora katika uso wa dunia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyapata na kuyanywa maji ya Zamzam, na ajalie yawe dawa katika viwiliwili vyetu na nyoyo zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.